Unajua mimi ndio baba yao sasa.
Malizia.
Hao watu wengine ni watoto wangu wananifuata tu hapa, wengine ni wajukuu. Sasa mimi ndio nasemanga ile direction bunge inachukua. Hao watu wengine ni kitoko mingi, hawana point. Mimi nataka kwanza nishukuru candidate wa MCA wa hapa Kitengela, lower hapa Sava, hapa Kitengela ward, si ndio? Nataka nimshukuru kwa sababu wewe ni candidate kama mimi. Na nimeona kama uko na maono. Nimetembea before nikutane na wewe, vijana wengine huko chini chini na wamama wakasema uliwalinda sana wakati wa corona na huko kwa ofisi. Na anakuanga namba 2 kwa ballot. Mimi naomba msichague wazee, chagueni vijana kama hawa. Huyu ni mtu ile gari anaendesha, my friend, haezi iba pesa. Ni mtu ametengeneza pesa yake. So all the best Kamau. Mimi 2027 wakivunja bunge utakuja kule Kholera Ward, na pia mimi nikuja hapa Kitengela nikuuzie sera na wewe uniuzie sera. Peke yangu mimi siwezi siasa, na wewe pia peke yako huwezi. Tushikane, tutembee pamoja. Youth for youth, si ndio? One time oye. One time oye. Unajua mimi nimekaa pale chini. Nilikuwa nataka hao watu wa two term waseme Ruto amefanya nini tangu aingie kwa ofisi.
Sasa ndio hiyo.
Hakuna kitu amesema. Hao wanasema tu Ruto anairudia, Ruto anarudia. Anarudia amefanya nini?
Swali ndio hiyo.
Hata ukiona mwanamke ukae na yeye miaka 10 na hezi zaa, si uoe mwingine. Si uoe mwingine. Na one time sisi tuko sawa na tuko na sera.
Tuko wengi.
Sera namba 1, tukiingia tunarudisha 844. Sasa hivi walimu wamenona, kila saa leta samaki, kila saa leta mayai, kila saa leta omena. Mambo ya CBC imechokesha wazazi. Kuna wazazi wengine hawana makuku kwa boma. Sasa mimi nikuulize, watoto wako kwa kilasi 60, mwalimu ametumanisha mayai 60, wanafanya sambo na mayai moja. Hivi ipo hii 59 inaendanga wapi? Si wanagawana wanaenda nayo. Sasa sisi tukiingia tunarudisha 844. Number 2, mambo ya SHA.
Mwalimu wako hapo.
Mambo ya SHA. Listen, listen, listen. Ngoja, wacha nikujibu. Hiyo mambo ya digital wachana nayo. Masomo ya kitambo ni better kuliko saa hii. Ni better sana. Kwa sababu gani? Kuna mzazi hata hawezi kuvuka kuku kwa boma yake. Unaambia huyo mwanafunzi aende alete kuku, mwingine aende alete mayai. Kuna mzazi kukula lunch ni shida. Huyo mzazi unaambia mtoto wake kila siku akuje na samaki ya 200. Na huyo mzazi kupata 200 ni shida. Atatoa wapi? Atatoa wapi? Sio ni wizi direct. Ndio sisi tumesema 844 ilikuwa ina haki mzuri sana. Sikuona mahali 844 ilikataa kwa.
Wacheni Nuru aongee tu maswali baada ya kuongea.
Sasa unajua kwa bunge hata kule nimeona ile tabia wanaletanga kule kwa bunge tena wameleta hapa. Nikianza kutoa pointi yangu wanasimama. Mimi wakati walikuwa naongea, mimi sikujibu, sikuuliza swali.
Kweli.
Mimi sikuuliza swali. I thank you very much. Hii information ama swali.
Okay, niko na information mbili tu peke yake. Ya kwanza, Nuru Okanga amesema ya kwamba watu wa two term hawana agenda. Na akumbuke ya kwamba hata yeye pastor yake ambaye anaitwa Rigathi Gachagua anatuambia sasa hii ni one term, na ukitaka kujua huo ni pastor muongo, hata yeye anasema ni one term, na yeye hakutabiri yake kama yake ni half term. Inamaanisha huo mtu ni pastor muongo. Kitu ya pili, Nuru Okanga sasa anasema hao wakipita watarudisha 844. Ukitaka kujua Nuru Okanga ni muongo, warudisha 844 na yeye sasa anasoma kwa CBC. Sasa ni mtoto wako anadanganywa anguka mtihani. Wacheni ujinga.
Asante sana. Hiyo ukiona watu wanajibu vitu kama hizo wako na zile feelings. Hawana agenda ya siasa. Hawana agenda. Unaona venye mtu analeta swali ndio unamwattack. Yeye hana agenda. And Mr. Speaker, tukielezana ukweli, mimi kama Nuru Okanga niko na sababu zangu kwa kukua one term. Ruto wakati alikuja na mambo ya bottom up, alisema bodaboda atawapanga, mama mboga atawapanga. Saa hii huyu Masai amenionyesha kwa hii simu yake. Huyu Masai, simama hapa, simama hapa, simama hapa.
Simama hapo. Sikia, huyu Masai ako na stima ile ya beti.
Pikipiki.
Pikipiki ya beti. Analipa hiyo pikipiki ni 300,000. Amelipa 100, imebaki 200. Unanyanyaswa ama unyanyaswa?
Na pikipiki imezeeka.
Kaa chini.
Na pikipiki imezeeka.
Kaa chini. Kaa chini. Kaa chini.
Na pikipiki imezeeka.
Mr. Speaker, nataka nimalizie. Nataka nimalizie.
Na pikipiki imeshazeeka.
Nataka nimalizie ili tuende. Mimi watu wa Kajiado na watu wa Kitengela, mnajua mimi ni mtu wa one term na sibadiliki na sitaibadilika. And Mr. Ruto inafaa jue hakuzaliwa State House, kwake ni Sugoi. Na sisi wa Kenya ndio tumeamua Ruto ni one term. Namba 2, hata hao maaskari hawana pesa. Hao maaskari mnaona na hanyahanya kwa hizo mabao kiokota taxi wakiwashikashika ovyo ovyo, si kupenda kwao, ni venye Ruto amewafinya kwa ukuta.
Ni njaa.
Sisi tukiingia hatutakata askari hata shilingi moja. Mshahara ya askari ibaki constant. Number 3, wewe sema uongo na mimi ndo naongea.
Manyumba ya
Number 3, tukiingia tutahakikisha ile system ya SHA na SHU tumeitoa. Tunarudisha NHIF. Ile ilikuwa ina haki mzuri. NHIF, ungeenda hospitali bila NHIF ungetibiwa na ulipe pesa yako ya mfuko.
hata wamama kuzaa.
Lakini hii ya Ruto atukienda bila SHA hautibiwi, kwani ni ya majini? Ni ya majini.
Hata
Tutahakikisha, Mr. Speaker, leo ilikuwa siku mzuri lakini masaa ni machache.
Linda mama.
Tutahakikisha saa hii wakati wa Uhuru Kenyatta ungetembea kwa hii barabara upate wanawake 20 wako mimba na wanaenda wanazaa bure. Saa hii ukitembea kwa hii barabara utakuta mwanamke mmoja ako mimba na anasema alipata kwa bahati mbaya. Yaani Ruto, mnipate mzuri. Yaani Ruto anakuambia wewe mwanaume uingie kwa kitanda, ung'ang'ane kucheza mechi, upatiane mimba, utoke pale kwa kitanda, uende hospitali ununue mtoto wako 10,000. Inawezekana kweli? Inawezekana. One time ama si one time? One time ama si one time? Nione one time juu, nione one time. One time, one time, one time. Thank you, Mr. Speaker. Mimi nimemaliza na mimi nimeona hii bunge yenu iko very organized. Kwa wiki nitakuwa nakuja huku mara mbili kufundisha, na wakati nitaanza kukuja huku mimi nawashua watu wa one term. Unaona watu wako two term huku, wengi watashaboli wakuje huku, kwa sababu mimi ndio mwalimu wa kufundisha watu siasa. Nitawaleta without fearing. Thank you very much. God bless you and God touch you. Na mimi.